Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Kwa mara nyingine tena tumefika katika kijiji cha Gatuni katika maeneo haya haya ya Kaloleni, na alhamdulillah tumefika kwa minajili ya msururu ule ule wa kusambaza maji katika vijiji 20, na alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni imamu wa msikiti huu wa Gotani almaarufu Sabirina Gotani. Tunawashukuru sana kwa msaada wenu wa maji, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, waja'alna al-ma'a kulla shay'in hayy, kwamba tumejalia maji ni uhai wa kila kitu.
Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy.
Kwa hivyo ni shukrani mzomzo kwenu tunawapa. Allah subhanahu wa ta'ala wajaze kula la khair na wajalie miongoni mwa wenye kufaulu duniani na kesho akhera. Khairati zenu mnazozifanya Mwenyezi Mungu azitakabali na ziwe na ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama yakulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkam al-tanzil, wama tuqaddimu min anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah wa khairan wa a'zama ajra. Kwa hivyo likiwa hilo ni mojawapo la mada tunazotolea shukrani, kadhalika pia vile vile tunaomba kwamba watu hapa katika kijiji hiki cha Gotani katika msikiti huu kuna changamoto mbalimbali ambazo kwamba zinatukumba tukiwa hapa. Miongoni mwa changamoto hizo ni huu ukame. Ukame uko wa aina mbili, kuna ukame huu wa maji na ukame wa chakula. Hivi sasa ndio ambao kwamba umesheheni sana. Na swala lingine ni swala la watu wao waumini wetu wanahitaji wapate nguo za stara, hususan mabuibui, makanzu na kadhalika, ili waweze kujistiri. Na lingine pia ni kuweza kujenga madrasa hapa na kuweza kuhifadhi pia mayatima. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo kwamba tunawaomba wetu.
Na ni kama mnapoona alhamdulillah, gari ya maji ndio imefika. Kwa hivyo inshallah hivi sasa kilichobakia ni sisi kushughulika na namna ya kuyaweka maji katika tanki na mama zetu au wanakijiji wawe ni wenye kuchukua maji kama haya. Jazakumullahu khair. Anafikiri kama itosha au takufunza kitu hapa? Ustadh, utafunza kitu kidogo? Okay, inshallah.
Wala ya kusema mengi lakini
Inshallah. Tutakuja safari nyingine pia, tutakuwa tukija.